Kama wewe umekufa vipi jamani ndugu yangu?
Mimi ndio nimekufa, lakini wewe huwezi kuniacha mpaka tupate hatima yangu.
Sasa mimi nitakaa mpaka lini mimi huku? Mimi nitakaa mpaka lini huku?
Bwana, kwa kwanza leo kibongobongo tuko na mwenyekiti wa Bongo Movie Bwana Chiki Mchoma. Sasa baada ya bifu la Mkojani pamoja na Samofi kuzidi kuwa kubwa, leo tumefanikiwa kumpata mwenyekiti wa wasanii wa Bongo Movie kujua utaratibu unakuwaje pindi ambapo msanii anakuwa na malalamiko ya kutopata haki zake. So ndugu yetu Chiki Mchoma huyo hapa anatupa elimu kidogo kuhusiana na hili.
Hiki ndicho ambacho nimekuja kukiona na kimenistua kiukweli kama mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania. Cha kwanza, baada ya mstuko wangu nikasema nichukue hatua zangu binafsi. Nikapiga simu kwa Mkojani, hakushika. Nikahisi labda yuko shooting. Nikapiga kwa Samofi, Samofi nikampata. Vipi, kuna nini? Ah, acha tu mwenyekiti, unajua haya mambo mimi katika namna hii. So, nikamwambia Samofi, yanazungumzika. Tumetoka mbali, Mkojani ni mwenzio, mmefanya sanaa pamoja, mmefanya kazi nyingi. Leo nini hiki kinataka kutokea? Mbona mnataka kuwapa watu faida? Wakati huu ambapo nyinyi mmeshasimama, mnafanya kazi, mnaheshimika na jamii. Sio wakati wa kuruhusu watu wengine kuanza kuingia katikati. Nimeshamwagiza katibu mkuu wa chama cha waigizaji Tanzania, Silvanus Mumba, nimemwambia awatafute hawa wadau mara moja apate kujua habari zao. Lakini la pili, tunaunda kamati ndogo maalum itakayoshughulikia suala lao. Itakuwa ni kamati maalum kwa sababu itahusisha wasanii wakongwe ambao kiukweli na imani nao, tunategemea kutoka kwao kwamba wao wana uwezo wa kuwasikiliza hawa watu na kuweza kuwasuluhisha na hatimaye tasnia yetu ikarudi ikawa kwenye mstari wake. Unajua hawa vijana wamefanya kazi nzuri sana. Unajua pengine mabasi yote nchini yanaonyesha picha za kina Mkojani na Samofi.
Wewe unafahamu na kama nachanganyikiwa, si ndio?
Sikiza, katika hili jambo Samofi, huwezi kukwepa. Wewe ndio umenileta katika mji wenu, unaniachaje baba? Hatujamaliza.
Samofi.
Unaona hawawezi watu sasa wanaanza kusikia kuna mgogoro, kuna ugomvi, kuna nini, wakaona ni jambo la kawaida, alafu wanajiuliza chama au wenzao wanachukuliaje hali hiyo. Kwa hiyo niseme tu hatua ambazo tunazipiga kwa sasa ni hizo kwamba tutawaita, hata wasipofika tutahakikisha kwamba kwa haraka kama chama tunawafikia kabla serikali haijapiga hatua, ambayo serikali ndio hiyo bodi ya filamu na BASATA, kabla hawajapiga hatua. Hizo ni taratibu zetu za ndani, tutahakikisha kwa haraka tunawafikia na tunakaa nao meza moja. Bahati nzuri mimi ni vijana wangu, nimewatunza mwenyewe kwenye tasnia ya filamu, nimewalea mwenyewe, sioni pagumu wapi ambapo nitashindwa kurekebisha jambo hili. Kwa hiyo nina imani kabisa ili jambo linakwenda kuisha na mashabiki wao wasiwe na wasiwasi. Ni wakati wa kuendelea kuwatazama na kuwafurahia na kuona wanafanya kazi zilizo bora.
Lakini pia bwana mwenyekiti Chiki Mchoma amezungumzia ishu ya tamthilia ya Umbambamba ambayo ilikuwa inaruka YouTube kufutwa kwenye mtandao huo. Nini kinaendelea mwenyekiti?
Umbambamba ilikuwa inakwenda vizuri na watu walikuwa wanaifuatilia kwa uhakika kabisa, na pengine ndio sehemu pekee ambayo karibia kila mtu alikuwa anakwenda kujiburudisha nafsi yake. Lakini hii ni kazi kama kazi zingine. Kwenye kazi unakutana na fitna hizi au fitna zile. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa tutakapomaliza mjadala huu pamoja na wao, mara moja hii Umbambamba itarudi kwenye eneo lake. Hakuna shaka, kwa sababu Watanzania wanaisubiri, Watanzania wanategemea kuona kupitia YouTube channel ikiendelea, na sisi ndio jukumu letu la kwanza kuhakikisha kazi inaendelea ili kumsapoti rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa hivi ametoa mikopo wa wasanii wote. Kwa hiyo fedha hizi vijana wanazozipata wanazielekeza huko kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo hatuko tayari kuona kwamba kuna mtu mmoja au mwingine anaathiri jitihada za wasanii kwenye kufanya kazi zao au kuweka kazi zao kwenye maeneo ambayo yanaweza yakawezesha wao kupata kipato zaidi. Kwa hiyo ni wahakikishie Watanzania hakuna shaka yoyote, Umbambamba wataiona. Naam.
Nini wito wako kwa wasanii wengine wanapokutana na changamoto za wao kwa wao kugombana na kuenda public, kwa maana kutumia vyombo vya habari kuzungumza mapungufu yao wakati bado hawajafika kwenye uongozi? Una wito gani sasa?
Kwanza nasema tunahitaji sasa na sisi kwa upande wetu naona nafasi nyingine. Nakumbuka una neno lako la tumia fursa. Nadhani wakati mwingine changamoto zinageuzwa haraka kuwa fursa. Nadhani ni wakati wetu sasa wa kuanza kuwajenga wasanii wetu kupitia seminars mbalimbali. Kwanza watambue kuwa wanahitajika kuwa na management. Kwa sababu unajua huu mgogoro unaweza kukutana nyinyi kwa nyinyi. Mnajua wasanii ni brand, wanatakiwa akae pembeni.
Mgogoro ubakie kwa nini? Kwa management zao, na zenyewe ndio zinaweza kukutana zikajadili, msanii asiathirike popote. Unaona? Kwa hiyo sisi hapa tunaona udhaifu ambao upo ni kwamba wakati fulani mtu anajitawala mwenyewe, matokeo yake hata akishikwa na mhemko anakosa wapi apeleke kama taarifa zake ziweze kujadiliwa na zipatiwe ufumbuzi. Matokeo yake anadhani media zitamsaidia apige kelele, na matokeo yake pengine anazidi kujiingiza kwenye moto mkali. Nadhani hii tutaitumia kama nafasi yetu nzuri ya kuweza kuanza sasa kuwapa seminars mbalimbali za kujibrand na kujua nafasi zao na kujua namna gani ya kutatua migogoro au changamoto zinazojitokeza.
On to the next one, tuko na Country Wizzy, Country Boy. Kwa sasa bwana ameachia dude lake jipya ambalo amelipa jina la No, ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Sasa tuko naye leo kwenye Refresh na amezungumzia jinsi alivyofanikiwa kunyanyua vijana wenzake kwenye game ambao kwa sasa wanafanya vizuri. Huyu hapa Country Wizzy.
Wanawaza lini watanishusha huku baba ndo kwanza kumekucha, zee bado nasimamia kucha, wenzako walikuja gengeng na walikufa, walitoka mkuku, maana waliambulia patupu na
It feels blessed. Mimi naona ni baraka kwa sababu watu wakikuamini ni kitu kikubwa. You know me, watu wamekuwa wakiniamini from zero, umenielewa, from nothing, you understand, lakini imekuwa ikiwezekana. So maana yake mimi naamini na karama ya Mungu, yani nimebarikiwa na kipawa cha kuona mbali na naweza nikajua wewe na talent gani. So kwangu mimi it's a blessing na nashukuru Mungu. Vijana naenda, Bruce is taking over right now, man. The song is like on top everywhere. Yeah.
Mpango na artist wengine kuendelea kuwa support, ukiacha huyu ambaye kimsingi sasa hivi ameshaanza kuwa kwenye sport.
Kuna Fresh Boys wanakuja, ni rappers ambao wako potential, lakini pia niliangalia namna ambavyo nataka kuiongezea nini katika industry, sio tu kusaini wasanii. Kwenye game yetu sasa hivi hakuna marapa ambao wanawakilisha kama kundi. Makundi yamebaki wale wale weusi, Kikosi Kazi wote. Sasa tunahitaji ile cream mpya. Walikuwepo OMG zamani, sasa hivi hawapo. Umeona? So mimi naleta katika upande wa rap in a group way. Kwa hiyo nadhani itakuwa imeongeza kitu ambacho kimekuwa kikimiss, na wako tayari kutoka, wako tayari na EP ambayo iko tayari, so be ready man, it's coming out anytime.
Kuna mtu anaweza akachukulia poa, pengine akaona labda ni kigenge cha wahuni, umeona, au kikundi tu. Hii ni lebo au umeamua tu kufanya charity kuwasaidia watu waende mjini?
Hii ni record label ambayo iko legit everywhere, imesajiliwa kila sehemu unayojua wewe na ina wanasheria wake ambao wanafanya kazi. Unaelewa bwana. So mtu ambaye atachukulia uhuni, sisi tunapenda kumuonyesha kwenye kazi. Sisi majibu yetu kwenye kazi, we don't need to be here to explain anything or to prove anything. It's just work. We put in work, we talk less. So kama unavyoona Bruce ametoka, ingekuwa management nyingine au mtu mwingine angeweza kujisifia, ah, unaona msanii wangu, lakini we don't need that. Yani Bruce tayari ni package, kuna Fresh Boys tayari ni package, Country Wizzy is a package. So we don't need to brag sometimes. We just cool and watch the